Tukifanya vurugu sisi tunaonekana wakorofi, ila wakifanya wao vurugu wanajua sana. Tutakuwa ubaya ubwela, tutaufanya kweli sasa. Kuna kuelekea tutafanya ubaya ubwela kweli sasa, ninavyowaambia ukweli sasa. Hii hatuitaki kabisa. Mchezo ni mpira wa furaha na fair kabisa, tuonyeshane ungwana, tulindane. Sasa wewe mchezaji mzima tena mwenye CV zako unang'oa kidude cha bendera kinyancha kali kile unawarushia mashabiki kweli? Aliyemrushia makopo kama sio ujinga wake wa kucheza faulo mbaya kwa hatarishi kwa golikipa. Amemchezea golikipa hatarishi, mashabiki wamemuonya, sio kwa kumrushia makopo. Kitendo alichokifanya sio kizuri. Pia natoa rai kwa mashabiki wasiwe na tabia za kurusha makopo uwanjani, kwa sababu sheria zipo. Yule kitendo kile atachukuliwa sheria. Mashabiki wenzangu wanaorusha chupa, hilo mimi siwezi kuwasupport wala siwezi kuwaunga mkono hilo. Kwa mashabiki sisi, naomba hilo swala life, iwe mwanzo na mwisho kurusha machupa kwa wachezaji, sawa?
Unaziona mbio za ubingwa kwenu?
Yaani zipo tena, sio kidogo, zipo kabisa, yaani za kutosha kabisa. Ubingwa upo. Yaani nani sana kimbia yule bwana.
Mnawaita bado Yanga.
Ye kila siku hatuchezi, ye kila siku hatuchezi. Ye anaitwa hatuchezi. Ye kila siku anaitwa hatuchezi yule. Tunacheza naye tu, atake asitake, hata iwe usingizini, kwenye ndoto, tunacheza naye. Dabi iko pale pale, tunamtaka. Hasira zetu zote tunazimalizia kwake.
Endelea kupiga story na wana Simba, mambo shwari.
Poa, mambo. Yes.
Mchezo umeuonaje leo?
Mchezo ni mzuri sana na wote atakayekuja mbele yetu tunamaliza. Hakuna wasiwasi wowote. Sisi tunamaliza tu. Wote anayekuja tunafyeka. Hatuna wasiwasi wowote. Mbio kama kawaida. Kila anayekuja mbele kama kawaida pointi 3. Hakuna wasiwasi wowote. Simba nguvu moja kama kawaida.
Leo chupu chupu mpoteze mchezo.
Hapana, hapana, ni mchezo ulivyo. Hapana. Si kila anayekuja mbele yetu tunamaliza.
Wasichokifahamu
Yeah. Mukwala. Mimi ni Mukwala tu, hamna mtu mwingine. Aliyefunga goli ndio huyo huyo. Kama kawaida. Kama kawaida.
Nasema hivi, sisi bado hatujamaliza mpaka mtani wetu Yanga aje, tunamtaka Yanga bado.
Poa.
Na tulimwambia
Huu mpira tunacheza kwa plani, tunamtaka Yanga.
Kutana nao hawa GSM kazi wanayo.
Leo tumecheza kwa plani, mchezaji wetu asiumie, lakini pia tunaweka silaha zetu pembeni.
ndio. Ndio.
Jumamosi pia tuna mechi, lakini lengo letu tunamtaka Yanga.
Tunamtaka huyu mwenyewe,
Yeye
Yanga.
tulimwambia asije, tuna hasira, amekuja.
hatuwatuma yeye anakimbia bwana, anawatuma anakimbia.
Alisema hivi huyu Singida, huyu Singida alisema hivi, anasema tuchague mechi moja kati ya CRDB ama ligi. Sisi tunasemaje? Tunapiga kote kote. Mnyama wa moto, mnyama wa moto.
Wanatumwa alafu wanaowatuma wanaogopa kucheza, wanakataa mechi. Wanajua wenye sisi tukishaona ile logo ya GSM hapo, yani I say, yani tutasikia kichefuchefu, natamani yani kuua tu. Natamani kuua. Sasa kuna watu wanawatuma, alafu wenyewe wanasema hawachezi. Sasa tuwaelewi shida yao ni nini? Unamtuma mtu ambaye unaogopa. Yaani wewe unaogopa, hatuwaelewi hawa jamaa.
Asahau kuna kitu kinaitwa ubaya ubwela.
Unaona? Yaani hawajui kwamba sisi yani ni timu kubwa, yani ni dude ambalo linawakilisha CECAFA. Hicho wanachokiogopa, hicho hicho tu. Wanajua tukicheza nao watatukabidhi ubingwa kama Madrid walivyokabidhi kwa Barcelona. Ndio wanachoogopa wao.
Kirahisi kabisa.
Yaani kutukabidhi ubingwa wao ndio ambacho kitu hawakitaki.
Kirahisi.
Watani wenu leo wanaimba upande wa uamuzi au kwa
Hamna kitu kama hicho. Fair gani kati hapa itakuwa kadi nyekundu sasa hivi? Hamna kitu kama hicho. Hamna penati. Hamna penati. Wenyewe endelee kuwatuma hao watu wao. Sisi tutawakanyaga tu. Bado kesho kutwa tena kazi wanao. Hawa hawa tu. Tunawachakaza huko huko. Hiyo ndio ubaya ubwela. Mchezo gani sisi tumecheza? Tunataka kwenda ile nusu finali, tucheze nao finali watukimbie tena. Tunawataka wao. Tunawagonga wao tena na kule wakatae tuwaone. Wakatae. Kama wanaweza wakatae na kule. Wanasema
Mai wetu, tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu. Unajua mai tunamtaka. Na hivi sasa tunasema hivi, kama Rizani amewatuma hao kuja kutukomesha, tayari amekwisha gonga mwamba. Sisi tumejipanga vizuri, tunamtaka tu yeye, ndio tunayemtaka.
Bas, hatuna jingine.
Atakapotupeleka yeye
bado Yanga, bado Yanga, bado Yanga. Bado Yanga, bado Yanga. Bado Yanga.
Aise, ngoja nikwambie kitu. Ukijua kwamba wanatuogopa, angalia jinsi ambavyo tumeshindwa kuchukua ile kombe walivyoshangilia, namna jinsi wanavyotukubali na wanatukubali na wanatufuatilia. Sisi hatuna habari nao. Sasa tunasema hivi, Huyu mtoto wao aliyomtuma ameshakipata cha moto, tunamsubiri yeye. Mai, Mai uko wapi we Mai?
Bado Yanga, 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 bado Yanga.
Nasema Yanga, Nasema hivi, ninavyokuambia wamekucha jificha. Si unamuona kuna mtu mmoja amesema kwamba yeye ndio rais wa vilabu. Umemwona pale hata kwenye benchi la CAF?
Hayupo.
Alikuja pale. Ulimuona? Maana yake ni kwamba analeta ujanja ujanja, na sisi tunamuonesha kwamba huu ndio ubaya ubwela, tumekusudia ubaya ubwela kweli.
Na kule kakimbia. Kabisa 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 kabisa.
Sisi tunamtaka Mai, Mai, Mai asijifiche kwenye kivuli hichi cha kwamba Simba imefanya nini na nini, aje alete timu tarehe 15 tunamtaka. Na ndicho
Kabisa tena.
Tarehe 15 kamaliza msimu
anasema.
Tuna kisasi naye huyo.
Sasa sikiliza, sisi tunasema hizi mechi mbili zote unazoziona, tunaenda sisi Singida, tunaenda kuwakanda watoto bado tunao mziki bado wanao, wamekaza kaza hapa, lakini tunaenda kuwanyoosha kule.
Bado tuna kisasi nao, hatujamalizana nao bado.
Lakini tunasema hivi, sisi kiu yetu ni kumgonga nje ndani Mai.
Kabisa kabisa.
Umechelewa. Na Mai hivi ninavyokuambia tayari amekwisha onesha, amekwisha.